Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Karibuni sana watu wa kazi. Mbuzi, nafikiri hawa sio Black Eagle, wataifanya kazi yangu kwa ufasaha sana.
Mwenyekiti, hawa ni Black Ninja na nimewachukua kwa mzee yule yule, ila safari hii nimemwambia nipatie quality ninayoitaka, na ndio maana umeona gharama zimepanda.
Gharama kwangu kwa sasa sio tatizo, kwa sababu nisipowekeza pesa napoteza pesa na uhai. Haya jamani, naomba mvue maski tujuane.
Akuna kananila nkumzizi uye tinyakatinya bandu bulangula ni ngwala ajaye kutokea.
Kiongozi, hawa hawajawahi kujulikana sura zao kwa sababu hawamuamini mtu yoyote yule. Yaani wakifanya mauaji uliowatuma, unawapa pesa zao, wanaondoka. Na kama ikukuendea vibaya, utajua wewe mwenyewe. Na ndio maana inasemekana hawavui hizo max, kwa sababu kazi wanaoifanya ni kubwa, na ndio maana hawamuamini mtu yoyote yule.
Nisikilizeni Black Ninja, haijalishi kwamba mmeua watu wangapi huko mlikotoka, ila hapa kwangu ni tofauti, kuna sheria zake. Kupitia kichwa changu kuna watu wamewekeza mamilioni ya pesa, na baadhi ya pesa walinipatia ili kuhakikisha mimi naulinda huo mradi. Na nikawahakikishia wawekeze, hakuna baya litakalowakuta. Sasa kuna kundi linajiita wanaharakati, wameungana kwa ajili ya kuniangusha mimi pamoja na uongozi wangu na uwekezaji wote niliowekewa. Lakini nini kitatokea kama watafanikiwa katika hiki ambacho wamekipanga? Ni mimi kufariki kabla sijafika kwenye mikono ya polisi, au nikaozee jela kabisa. Na kama nikipona, basi maisha yangu yote yataozea jela. Hivyo siwezi kuvumilia ngumi wakati kisu ninacho mkononi. Joram.
Naam bosi.
Hiyo listi niliyokupa, hakikisha unawaongoza hawa kuwafikia kila mmoja niliyemwandika humo. Yaani piga, ua. Na ukiona bado anapumua, hakikisha unammalizia. Ila kuwa makini, hakikisha jina la Dori, Nyawawa, Mama Hadija yanatendewa haki kisawasawa, ili ikifika kesho asubuhi nisikie misiba ya majina mazito na kijiji kizima kiwe na uoga wa kucheza kwenye njia za mwenyekiti.
Sawa sawa kiongozi.
Unaweza kuwapeleka.
Sawa.
Katibu, hakikisha kesho asubuhi hii kesi yote ya mauaji inamwangukia Joram. Yaani iandikwe, jana usiku Joramu alikuwa na wauaji, kipindi wauaji wanawaua wanachama wa chama cha ukombozi. Kwa kifupi ni ugomvi wao wa kisiasa.
Sawa mkuu, hiyo imekaa sawa. Basi acha mimi niende kapumzike, alafu kesho tutaona inakuwaje.
Sawa katibu, umefanya kazi nzuri. Hebu ngoja tusubiri matokeo.
Sawa.
Ehe, mwingine huyu hapa. Huyu naye jina lake lipo katika list. Njoo hapa.
Tulia. Mwenyekiti wao sijamuona, ila nimemuona huyo hapa.
Tulia.
Salma. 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 Ima. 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 Jojo. Jojo. Ima. Ima. Salma. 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 Ima. We Ima. Ima. Ima.
Kimetokea nini tena jamani?
Ima.
Baloti, nini tena jamani? Kaka Ima, Kaka Ima. Baloti, nini? Kaka Ima. Kaka Ima. Kaka Ima. Fanya nini kaka yetu?
Mimi hata sielewi. Kulikuwa na watu wawili wamekuja wamemchoma kisu hapo wamekimbia.
Kaka Ima. Kaka Ima. Msaada! Jamani. Baloti, tafuta msaada. Kaka Ima. Kaka Ima. Kaka Ima. Kaka Ima. Kaka Ima. Msaada jamani, msaada.
Mbuzi, mbona unanikimbiza kimbiza bila kuniambia shida ni nini?
Nipo chini ya miguu yako. Naomba kwa leo jifiche hapa kwangu, kwa sababu anachokifanya mwenyekiti usiku wa leo ni mauaji ya halaiki.
Kivipi? Eh? Na kama wanataka kuja kuniua, kwa nini tumeondoka kule na kumwacha Wenge?
Nisikilize kwa makini mama yangu. Jina lako lipo katika listi ya watu wanaohitajika kuuawa. Na sio jina tu, bali mwenyekiti amewekea msisitizo majina yote ya watu ambao wanahitajika kuuawa. Na sidhani kama Wenge anaweza kafanywa kibaya chochote kile. Ila watu waliokuja safari hii ni wana roho mbaya sijawahi kuona.
Safi sana. Na ndio maana siku zote mwenyekiti alikuwa haachi kusema anasalitiwa. Kumbe mbuzi wewe ndo unamsaliti. Mbuzi, kumbe unamsaliti mwenyekiti. Na huyu Doli unampeleka wapi usiku wakati unajua kabisa anatakiwa kuuawa?
Jamani, mimi kosa langu ni nini haswa?
Nisikilize mbuzi. Tunaondoka na huyu mwanamke usiku huu huu kwenda kumulia mbele huko, ili tusiache ushahidi nyumbani kwako. Ila kwa ulichokifanya, kesho unacho cha kujibu kwa mwenyekiti.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani.
Mbona unalia, nini shida?
Kaima ametuacha sisi. Tumekosa nini mpaka tukutendea?
Nyamaza na naomba uniambie vizuri hiki unachoniambia. Na jana tu ndio tumetoka kumpeleka hospitali na alikuwa mzima kabisa. Ina maana amefariki leo asubuhi.
Baruti. Baruti kaka yetu sisi Baruti. Kaka yetu ametutoka sisi.
Kwani ni nani alikuwa hospitali leo? Na jana si tulimwacha Mama Hadija?
Ndiyo, ndo alokesha nao. Akapiga simu asubuhi, kaka Ima amefariki. Kwa hiyo tuandae mazingira mazuri hapa nyumbani.
Nini kinachoendelea? Mbona watu wanalia?
Kiongozi, hapa kuna taarifa za msiba mzito sana. Ima tuko naye, amefariki dunia.
Unajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya
Leo nimeamka asubuhi sana mwenyekiti wangu. Ile nafika tu nyumbani kwa kina Ima pale nje, nikasikia sauti za vilio. Nikasema yes, tayari mambo yametiki mwenyekiti wangu.
Safi. Kwa hiyo mlihakikisha mnawafikia wote
haswa? Tena kila aliyeuawa nilikagua kama bado ana hema au yuko mzima. Na mtu yote ambaye niligundua bado ana hema nilihakikisha namfikisha kwa Mwenyezi Mungu ili asije akakosa siti akatuona sisi binadamu wabaya.
Safi. Ila mbona mbuzi bado hajafika na wale watu wake?
Sidhani kama mbuzi atafika hapa leo mwenyekiti.
Kwa nini unasema hivyo?
Kiongozi, kama siku zote unatafuta msaliti, basi msaliti wako namba moja ni mbuzi.
Kwa nini unasema hivyo? Nini kinaendelea?
Kiongozi, kwa kuwa mimi ni mtumishi wako mwema, nitasema kila kitu hapa. Mbuzi anakusaliti. Jana usiku wakati tupo katika misheni yetu ya kutimiza kile ambacho umekiagiza, mimi kwa macho yangu nilimwona mbuzi anamtorosha Doli ili tusitimize kile ambacho umekiagiza mwenyekiti.
Nasema
tulimkuta Doli nyumbani kwa mbuzi anamficha. Lakini kwa bahati nzuri tulimchukua na kutekeleza kile ambacho wewe umetuambia. Ila tu nilimwambia mbuzi lazima ili jambo lifike kwa mwenyekiti kama lilivyo.
Mbuzi ananizunguka mimi? Kwa hiyo ameamua kuwa upande wa yule malaya eh? Sasa niambie, una uhakika Dori mlimfanyia kama nilivyoelekeza?
Ndiyo kiongozi. Wale jamaa wala hawana mambo mengi na wala hawana maneno maneno mengi. Yaani wale jamaa wanachoma visu kama wamechanganyikiwa. Mfano Nyawawa jana amekufa kifo kibaya sana. Alichoma kisu vya
Oh, karibuni sana watu wangu wa kazi. Kwa matokeo ninayoyapata hapa, hakika nyinyi ni Black Ninja kweli. Kwanza naomba samahani kwenye kazi zenu Kwa kusalitiwa na kijana wangu aliyewaleta hapa. Ila yote kwa yote ndio sehemu ya kazi zetu, na sio kila mtu anaweza kuwa na moyo mgumu wa kufanya kazi kama zenu. Na sio kila mtu anaweza kuwa na moyo mgumu wa kufanya kazi ngumu. Na ndio naelewa sasa kwa nini huwa hamtaki mazoea ya kujuana kwenye kazi zenu. Kumbe usaliti ni mwingi sana kwenye hizi kazi, eh?
Sawa. Tuzotoa baba kuibisongo hobo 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 hobo. Kazi yako imesha salama. Tumekuja kuchukua pesa iliyobaki na tuondoke.
Pesa zenu zipo, ila naomba nipate mawasiliano ili niweze kuwasiliana na nyinyi, maana aliyewaleta sidhani kama nitaendelea kufanya naye kazi, na huu mzigo wa kesi wote namwangushia yeye.
Sawa. Mkuu w'insura muhambya gihema.
Mwenyekiti, unafanya wewe sio siasa kabisa. Unaua mpaka watoto wako kisa uongozi. Wewe Dole amekufanya nini wewe? Kwani ulichomfanyia ni uongo mpaka umemuua?
Hatimaye Kinyonga kaamua kuonyesha rangi yake. Habari zako nimezipata mbuzi, kuwa wewe ni msaliti. Umejileta mwenyewe. Sasa unataka nini?
Mwenyekiti, umeniuma sana wewe kumuua Doli. Na laiti kama ningejua una roho mbaya kiasi hicho tokea mara ya kwanza, nisingeweza kufanya kazi na wewe. Sasa leo nakuua.
Hiyo ndo I like. Joram, hebu mpeleke selo.
Sawa kiongozi. Mwenyekiti, nimekuta Jeskota amelala chini, lakini ni kama mtu ambaye yuko hai.
Unamaanisha nini?
Yaani ni kama mtu ambaye amekufa hivi.
Basi ni huyo mjuba ulimkuta naye ndo atakuwa amemuua. Mbona jana alikuwa mzima tu?
Tume roho yangu.
Hebu tulia tumalize hiki kikao. Kisha ndo tuendelee na hicho ulichokiona.
E bwana, humu ndani hapana utulivu kabisa, hadi joto. Vipi, wewe usikii joto?
Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Kitengo baba, ha ha ha. Ua ha ha ua ha ua ha ha ua